E bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Nikukaribisha tena na YouTube channel yako. Nimekuja kuletea habari kidogo, ambayo habari kidogo nayo ina sintofahamu kwa watu. Unajua bado tunapokisikia kitu lazima kidogo ushtuke kwa sababu vile ulivyokuwa unafikiria kuhusu yule mtu au vile unavyokuwa unamuona yule mtu, kuna mambo mengine unaweza ukaletewa ukasema Mungu wangu, kumbe iko hivi, kumbe na yule alikuwa hivi, kumbe alikuwa anafanya nini. Kwa habari bana, habari mara nyingi sana huwa zinakuja kwa aina zake. Nyingine ndio maana nasema inaweza kukuburudisha, ikakuelimisha na kufundisha, lakini nyingine huwa zinakuwa na masikitiko, nyingine zinakuwa na furaha, nyingine zinakuwa na majonzi na mambo mengine kama hayo. Kwa hapa nataka nikuletea habari kuhusiana na Lulu pamoja na Majizzo. Hii ni kapo ambayo watu wengi sana wanaipigania iendelee kudumu. Ni kapo ambayo watu wengi hawatamani hata kuona inateketea kwa maneno ya watu au kwa vitu vingine kama hivyo. Ni maneno mengi sana yameikumba hii kapo nowadays, na kila siku watu wanakuwa wanazungumzia Majizzo, Lulu. Huku juzi kati tukapata kusikia ile story kuhusiana na kwamba Majizzo anaacha Vanessa Mdee, huku Lulu tukasikia kwamba ka break up na Majizzo kwa sababu Majizzo yuko na yule, lakini Vanessa Mdee akakanusha akasema kwamba not really, Elizabeth ni kama mdogo wangu, kwa tunaishi hivyo na yule Majizzo niko naye kwa ajili ya kazi tu, sio kwamba tuna date na vitu vingine kama hivyo. Lakini ikaja ikatokea issue kwamba Majizzo akasema kwamba kila akaposti picha yake yeye pamoja na Lulu, then akaandika kila mtu apambane na size yake. Yaani kwamba ile kila mtu apambane na size yake, yaani pambana na size yako. Sijaelewa alimaanisha nini, na ni kitu ambacho kidogo kilileta sintofahamu kwa watu wengi kwamba inakuwaje Majizzo kasema kila mtu apambane na size yake na vitu vingine kama hivyo. Bana, kwa mambo yakawa mengi mengi ambayo kidogo watu wakawa hawayaelewi. Huenda kwamba wamwache Lulu asimzungumzie na yeye pia wamwache asimzungumzie, waendelee kupambana na mambo yao kwa sababu hayatowasaidia au ni vipi. Lakini juzi kati kuna interview ambayo alifanya Majizzo au amefanya Majizzo kwenye kipindi cha kama sikosei ni Genge cha EFM, na alipohojiwa kuhusiana na vitu kama hivyo, kule clip fulani ambacho kinatembea tembea sana, sikuwahi kukizungumzia ila leo naomba nikizungumzie na niunganishe na habari fulani hivi. Sasa kile clip kinaonyesha kwamba kinazungumzia kwamba ni Majizzo alisema kwamba watu wa Instagram mimi hawanijui na wala huyu binti hawamjui, hivyo ni vizuri kila mtu akapambana na size yake. Sio, umeelewa? Watu wa Instagram mimi hawanijui na wala huyu binti hawamjui. Kwa kila mtu apambane na size yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii kauli kidogo imeleta utata kwa sababu gani? Kama Majizzo yuko na Lulu kwenye mahusiano, kwa nini aseme huyu binti hawamjui? Bana, kwa nini asiseme kwamba na huyu mchumba wangu au mke wangu mtarajiwa au fiancé au girlfriend wangu hawamjui? Kwa nini asiseme kitu ambacho kidogo hata ukikisikia unasema kweli bana, hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. So kutoka na hii kauli watu wamefanya waendelee kujiaminisha kwamba ni kuenda ni kweli Majizzo pamoja na Lulu wame break up, japokuwa Lulu hata kwenye baadhi yake ya picha picha au video huwa pete yake bado inaonekana, inaendelea kuonekana vile vile, kwa sababu so watu wanasema huenda tu anavaa pete kuja na kile ki video ambacho kipindi kile alikuwa na post Insta live na akakesha na watu, watu wanasema huyu mbona anakunywa, yeye anapunguza stress na mambo mengine kama hayo, kwamba ya kuachwa na Majizzo na vitu vingi sana huwa vimezungumzwa kuhusiana na hii couple. Jamani, sisema uongo, ni vitu vingi sana ambavyo vimezungumzwa kuhusu hii couple. Sasa sintofahamu ndio imekuja hapo bana kwamba Lulu, I mean, kitu ambacho kimesemwa hapa inakuwaje kimeongelewa kitu kama hicho while kwamba watu wa Instagram hawanijui na wala huyu binti hawamjui, kwa kuwasaidia tu waachane na sisi, yani kila mtu apambane na size yake. Boss Majizzo amewachamba watu kwamba hamumjui Majizzo wala hamumjui Elizabeth Michael. Ehe, kwamba yule yule mnayemfahamu toka enzi zile, sio kaanza kuigiza na miaka 5, sio kaole, sio nini, hamumjui nyewe vizuri. Na huyo Majizzo mnayemfahamu kwamba mna historia yake kwamba ana mtoto kule, sio kwa kaza na msamo vile, sio kaza nani, hamumjui. Yani wa Instagram mwenyewe mnyamaze tu kwa sababu hamwajui. Kwa hiyo yani muendelee tu kupambana na saizi zenu kwa jinsi alivyowasaidia. So kwa hiyo sasa wale ambao mnafuatilia hii couple mwachane nao, hamwajui vizuri, wala huyo binti hamumjui. Sasa hiyo kauli ya binti ndio kidogo imeleta mtafaruku, kwa sababu hata the original Insta aliposti kitu fulani hivi na kusema kwamba the fact you called her huyu binti shows there is something wrong. You could have said my fiance au mke wangu etc. Majizzo, stop abusing woman and stop treating woman like rubbish. Wewe baba umezidi. Yani kwa maana ya kwamba the fact I mean you called her huyu binti inaonyesha kwamba ni kweli kabisa Kitu ambacho kimesababisha, kitu ambacho kimekufanya umuite huyu dada binti kinaonyesha kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho sio kizuri, kwa sababu isingekuwa hivyo basi ungetakiwa umuite hata my fiance, mchumba wangu au mke wangu etc, kwa sababu tayari mmeshavalishwa pete. Kwa nini umuite huyo binti? Kwa sababu tayari umeshavalisha pete, hatujui kama umeshamchumbia au ni vipi. Kwa hapa Original kwambia Majizzo, stop abusing women and treating women like rubbish. Usiwa treat wanawake kihivyo, wewe baba umezidi. Akaendelea kusema kwamba Sunday si ulikuwa unajitetea eti kilicho kuwagombanisha na Lulu ni Lulu na mamake kutoa mimba yako, si wewe. Na kunukuu ulisema Lulu alikuwa anaangaliwa vizuri gerezani sababu uliwaambia ni mjamzito, na pia ulikuwa unampelekea kila kitu mjamzito anachohitaji, na hiyo ndio sababu ya Lulu kutoka mapema gerezani kuliko ya muda wake. Hiki ni kitu kingine jamani, kwamba kuna hiyo Sunday sijui ni lini, kuna kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa, unajua kwamba alisema wewe mwenyewe Majizzo kwamba kilichomgombanisha au kilichogombanisha na Lulu ni kwamba ni Lulu na mamake. Inasemekana kwamba Lulu na mamake walitoa ujauzito wa Majizzo, na kipindi Elizabeth Michael yuko mahakamani kwamba alikuwa na mimba ya Majizzo, na iko kitu ndo kimesababisha mpaka atolewe haraka mahakamani. Just imagine, bana, mambo ni mengi I say. Kwa hiyo ndo sababu mpaka Lulu kutoka mapema gerezani jamani, kabla ya muda wake. Na ni kweli Lulu alikaa muda mfupi sana gerezani, watu mpaka akawa wanashangaa. Sasa kumbe huyu Majizzo aliwaambia kwamba yule ni mjamzito na akawa anampelekea vitu vingi huko. Sasa kumbe inasemekana Lulu na mamake walitoa ule ujauzito. Akaendelea kusema kwamba so wewe Jumapili kwenye barbecue ulikuwa barbecue, I mean, ulikuwa unasema uongozi wa mahakamani unauliza like you dad to them kuwa Lulu ni like you lied to them kwamba Lulu ni mjamzito na hawaoni mtoto hadi leo. Sio wewe umemtishia akiondoka kwako inabidi case uirudishe upya kuwa alikudanganya ni mjamzito. Kwa haya mambo ni kwamba kumbe inasemekana aliwahi kuyasema kwenye mazungumzo ya fulani, hata sijui ni mazungumzo gani. Anasema kwamba uongozi wa mahakama unauliza kwamba yani kama design fulani kama uliwaongopea kwamba kama Lulu alikuwa ni mjamzito kwa nini mpaka sasa hivi hawaoni mtoto au waendelee kuona ujauzito ambao ulikuwepo? So wewe umemtishia kuondoka kwako. So hivyo yani kwamba Majizzo kamtishia ili aweze kuondoka kwake in case arudishe au arudishwe upya tena mahakamani, kwa sababu alimdanganya kuwa ni mjamzito na mahakama ilimtoa kule kwa sababu mtu mjamzito bwana alafu akiwa star usiku kukaa muda mrefu sana. Alafu akaendelea kusema kwamba alafu unamlaumu Lulu na mamake kutoa mimba, ulimsaidia kuitoa au ilitoka sababu ya kipigo? Sasa hapo kwa baadhi nyingine tena anazungumzia kwamba mimba ilitoka kwa kipigo, sio Lulu na mamake ambao walitoa. Sasa mambo ni mengi. Watu wengi sana walikuwa wanasema Majizzo anapenda sana kupiga. Ehe, akaendelea kusema kwamba unasema Lulu ana jeuri, that's why unajikutaga unampiga. Wewe jeuri yako nani huwa anakupiga? Unajidai kuwa unampenda sana Lulu, anataka asimamie business zako, ila Lulu hajatulia. Ni nani alisimamisha vikao vya harusi kwa muda? Ni wewe au Lulu? Bana. Akaendelea kusema kwamba acha hizo bana, Lulu ametulia home, hata 200,000 kwenye akaunti hana, akiomba pesa ya saluni anapa 30, na ni binti aliyezoea pesa, anza kumtunza kwa heshima, mpe ndoa. Ehe, atakuzalia tu, then hata bahati mbaya au kidondoka bafuni urithi tunao, sio wale wengine walituangalia bila kutuachia mirathi. Alafu umetutukana sana wambea, sisi hiki kipaji tumepewa na Mwenyezi Mungu, yani tukisikia kitu ni kifua kinabana, mikono inawasha kutype, na tunaandika magazeti marefu kama haya. Ni kipaji maalum, tena kipaji haswa. Tunaunda kamati yetu ya umoja wa wambea Instagram, mkituonea tunawalima barua kama BASATA. Bana we. Iko hivi kwa huyu Original East kaamua kusema yake. Sasa sijui ni ukweli au ni vipi kwamba anajidai nampenda Lulu, lakini Lulu anamwambia kwamba hajatulia na vitu vingine kama hivyo. Lulu yuko home tu, eti hata 200,000 kwenye akaunti yana, akiomba pesa za saluni anapa 30,000, wakati Lulu kwa jinsi tunavyomjua atapata 30,000. Kwa hiyo Original East yeye ameongea hivyo kwamba Lulu kumbe alitoka jela, alitolewa mahakamani mapema kwa sababu ilisemekana kwamba ni mjamzito na vitu vingine kama hivyo, inadaiwa hivyo. Sasa huyu na hii yote Original East kasema hii yote ni kwa sababu ya ile statement kwamba watu wa Instagram hawanijui wala huyu binti hawamjui, kwa kuwasaidia tu waachane na sisi. Bana, mambo ndio hivyo jamani. Sasa mpaka sasa hivi haieleweki kama ni kweli hao watu wameachana, ni kweli hao watu wapo, na kwa nini huyu hajasema my fiancé au girlfriend au mke wangu, kwa sababu ameshamvalisha pete. Je, unahisi ni kitu gani yaani Majizzo anasumbuliwa na kitu gani hasa mpaka kuongea kitu kama hicho? Japokuwa sawa ni kitu cha kawaida tu kwamba kusema, kwa sababu alikuwa amenyamaza muda mrefu sana, watu wanasema hii kapo, anasema alikuwa amenyamaza tu, ndio hivyo akaamua kufunguka kwa maneno yake hayo na vitu vingine kama hivyo. Je, unahisi ni kwa nini au unahisi ni kwa yani ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yao? Nakupa uhuru ku drop comment yako, like, usisahau kushare na kusubscribe pia. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.